Haya, katika ngazi za utalii, mtazamaji, kama mojawapo wa njia za kukuza utalii, wakazi katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale sasa wanazidi kujihusisha na utalii wa kitamaduni ili kuvutia hoteli na shule. Kutokea vyakula, nyimbo, mavazi na hali ya maisha ya kila siku, kuna mengi tu ambayo wanajivunia kupiga utalii jeki. Tobias Chanji anaarifu.
Matano Mwasina ni mkulima wa kiwango kidogo ambaye ameshuhudia jinsi sekta ya utalii ilivyokuwa. Ana furaha kwamba mazao yake yatapata soko la haraka kutoka kwa watalii wanaofika vijijini kushuhudia tamaduni kadhaa. Mwasina ni miongoni mwa wakazi wachache wa kijiji cha Mwakamba, kilomita chache kutoka fukwe ya Diani katika kaunti ya Kwale, ambapo mradi mdogo wa utalii wa kitamaduni umeanza kupata sura yake.
Sasa hii project nimeipenda kabisa kwa sababu imenigusa. Ndio pale nimesema hata nimefanya knee replacement. Hawa wote wanajua sitembei sababu na miezi 6 nilifanywa knee replacement. Lakini leo nimepona kabisa kwa sababu nimeguswa pale mahali. Nimeretire 2000. Sina la kufanya, ni kula tu na kulala.
Tufanya sisi wana utamaduni ngoma zetu ziangaziwe, tujulikane kwamba Makamba tupo. Kwa hivyo mimi nimefurahia hili jambo sana na nataka litiliwe mkazo, kwa sababu tamaduni nyingi sasa hivi zimeachwa nyuma.
Ziara za vijijini vinahusisha makundi ya watu wanaoteuliwa na kuongozwa na wasakatonge kwenye fukwe maarufu Beach Boys.
Well, we want to, once we finish with this one, we will do another 3 villages in Diani. Then we will move to the north coast and we'll do another 2-3 villages in the north coast. Then we'll do Watamu and then we'll do Malindi.
This is where we empower the community and try to provide them with alternative sources of livelihood, how they can uplift themselves in terms of economically, socially, and also educationally.
Wanang'amua kwamba jamii ya Wadigo ambayo ndio wengi katika eneo hilo watapata fursa ya kunadi vivutio vyao tokea vyoo vya kitamaduni, vyakula, ngoma, harusi na hata kutembelea kaya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Unachukua maji unajisafisha.
Ama kweli mtazamaji, ndio maana.